Kunywa hii. Ukimaliza kunywa, nitakupa biskuti.
Alisema mwanamke wa miaka 80 kwa Ana mdogo mwenye umri wa miaka 2 tu. Siku hiyo hapakuwa na mtu yoyote nyumbani. Mama na baba wa Ana walikuwa wametoka alasiri hiyo. Hakuna atakaye kuokoa leo, msichana mdogo, yule bibi alinong'ona huku akimsogezea Ana kikombe cha glasi kilichojaa mkojo wenye harufu mbaya.
Jinsi ilivyoanza. Yote yalianza baada ya mama yake Ana, aitwaye Rebeka, kufuata rafiki yake kwenda katika kanisa jipya lililokuwa limefunguliwa karibu na nyumba yao. Wakiwa katikati ya maombi, mchungaji alimuita Rebeka na kumwambia atoke nje pamoja na binti yake Ana waende ofisini kwake. Aliwatizama kwa macho yaliyomfanya Rebeka ajisikie hofu. "Mama, binti yako huyu atakufa ndani ya siku 3. Nimefunuliwa sasa hivi," alisema kwa sauti baridi. Rebeka alishtuka. "Nini? Tafadhali mchungaji, nisaidie, nifanye nini?" Aliomba kwa kutetemeka. Mchungaji aliona wazi kuwa Rebeka alikuwa anaamini na anaogopa sana. "Leta gari jipya alilokununulia mume wako, litumie kama sadaka. Una leo tu kulileta kanisani. Baada ya hapo, kwa maombi yangu, binti yako atakuwa salama," alisema. Rebeka hakusita, alikimbia nyumbani, akachukua gari jipya ambalo mume wake Richard alikuwa amemnunulia, akaenda nalo kanisani na kumpa mchungaji funguo. "Vizuri sana," mchungaji alisema huku akiweka mikono juu ya kichwa cha Ana na kunong'ona maombi ya uongo. Usiku huo, Richard aliporudi nyumbani na kusikia kilichotokea, alikasirika sana. Alienda kanisani na mke wake na mtoto wao. Richard alidai funguo za gari zirudishwe, akisema haamini maneno ya utabiri wa kipuuzi. Alirudi nyumbani na familia yake na kumuonya Rebeka asirudi tena katika hilo kanisa. Mchungaji alikasirika sana. "Nitakufundisha adabu kwa kunidharau," alinong'ona. Akampigia mtu simu. "Jitayarishe, wako njiani kurudi nyumbani. Fuata mpango wetu kikamilifu," akaagiza. Wakiwa njiani kurudi nyumbani, mwanamke mzee alijitokeza ghafla barabarani. Richard hakuweza kusimama kwa wakati na gari likamgonga kidogo. Richard alikimbia kumsaidia. "Bibi, kwa nini ulisimama katikati ya barabara? Hebu nikupeleke hospitali," alisema. Rebeka akaongeza, "Ndiyo, twende hospitali." Lakini yule bibi akakataa. "Tafadhali, nipelekeni nyumbani kwenu, nitakaa siku 3 tu, sitaki kwenda hospitali." Baada ya kufikiria, walikubali na kumpeleka nyumbani. Usiku huo, jambo la ajabu lilitokea. Yule bibi alikataa kutumia choo, aliomba apewe ndoo. "Kwa nini mama?" Rebeka aliuliza. "Naomba ndoo ya kujisaidia," alisisitiza. Rebeka alimpa ndoo bila kujua chochote, lakini yule bibi aliificha mkojo wake pembeni ya chumba akisubiri siku iliyofuata. Siku iliyobadilisha kila kitu. Ilikuwa Jumamosi. Richard alikwenda kazini, Rebeka alijiandaa kwenda sokoni na Ana, lakini yule bibi akamwomba Rebeka amwache Ana abakie naye. "Tafadhali, nitaumia nikibaki peke yangu," alisema. Rebeka akiona hakuna tatizo, alikubali. Rebeka alipoondoka, yule bibi alimchukua Ana na kumpeleka chumbani kwake. Akatoa ndoo aliyokuwa ameficha, akachota mkojo kwa kikombe cha glasi na kumgeukia Ana kwa tabasamu la kutisha. "Kunywa mwanangu, nitakupa biskuti," alisema. "Lakini bibi, inanuka," Ana alisema akitikisa kichwa. Yule bibi akanong'ona kwa hasira, "Nitafanyaje huyu mtoto anywe huu mkojo kabla mama yake hajarejea? Mchungaji alinipa siku 3 tu, lazima nitafute njia."
Mkojo unanuka, lakini ni mtamu, bibi alimwambia Ana. Nikikunywesha, nitakununulia toi. Sawa bibi, Ana alisema kwa sauti ndogo. Bibi huyo akajinong'oneza kwa tabasamu la uovu. Mwisho wa siku, hakuna atakayemwokoa huyu mtoto kutokana na nitakachomfanyia. Alipokuwa karibu kumlazimisha Ana anywe kile kinywaji, ghafla simu yake ikalia. Alishtuka, moyo wake ukapiga kwa kasi, lakini alipoangalia simu, akatabasamu. Ilikuwa ni mchungaji. Akapokea haraka. Hello mchungaji, alisema kwa sauti ya chini. Kila kitu kinaenda kama tulivyopanga. Niliwafanya wanichukue nyumbani kwao jana.
Leo wote wametoka, niko peke yangu na mtoto wao. Niko karibu kumpa mkojo kama ulivyoagiza. Vizuri sana, mchungaji alisema upande wa pili wa simu. Richard anadhani yeye ni mjanja. Anataka kurudisha gari ambalo mke wake alitoa kanisani kama sadaka. Nitamwonyesha. Bibi akatikisa kichwa kwa furaha. Mchungaji akaendelea, ukimnywesha Ana huo mkojo kwa siku 3, hatakuwa kawaida tena. Halafu itaonekana kama unabii wangu umetimia. Ndiyo, bibi akasema kwa furaha. Kisha baba yake atarudi kwako kutafuta maombi ya uponyaji. Wakacheka kwa furaha ya uovu. Wakati huo huo, sokoni, Rebeka, ambaye ni mama yake Ana, alikuwa akipanga bidhaa dukani. Ghafla akakumbuka kitu. Simu yangu, akasema kwa mshangao. Nimeisahau nyumbani. Alihitaji kwa haraka kwa ajili ya miamala ya pesa. Akafunga duka na kukimbia kuelekea nyumbani, moyo wake ukipiga kwa kasi bila hata kujua kwa nini. Nyumbani, bibi akakata simu na akaificha. Ana, njoo, alisema kwa tabasamu la kulazimisha. Kunywa kidogo tu, sawa? Akausogeza tena kile kikombe karibu na mdomo wa Ana. Ana alijaribu kujitoa kwa sababu ya harufu, lakini bibi akamshika kwa nguvu. Kidogo tu, akanong'ona. Wakati huo huo, Rebeka, mama yake Ana, alikuwa amefika getini. Alikuwa anapumua kwa nguvu alipofungua geti. Lakini kabla Rebeka hajaingia kabisa ndani ya chumba, Ana alikuwa tayari amemaliza kunywa ule mkojo. Alisimama bila hatia, akiwa ameshika kikombe kilichotupu mikononi mwake. Rebeka aliganda kwa mshangao. Unampa nini mtoto wangu? Aliuliza kwa ukali, macho yake yakihama kutoka kwa Ana kwenda kwa yule bibi. Bibi alijifanya kutabasamu haraka. Ni maji, alisema kwa utulivu. Si ndio Ana? Ana akatikisa kichwa. Ndiyo mama, ni maji. Hapo awali, bibi alikuwa amemuonya Ana asimwambie mama yake ukweli kama anataka apewe toi. Ana akiwa mdogo sana kuelewa, alitii. Rebeka alihisi wasiwasi kwa sababu ya rangi ya njano kwenye kikombe, lakini akaipuuza hisia hiyo. Alimwamini mtoto wake kwamba hawezi kudanganya, na pia alimwamini yule bibi aliyemchukua nyumbani kwao jana tu, akiamini hakuna jambo baya lingeweza kutokea. Lakini usiku huo, jambo la kutisha lilitokea. Ana alianza kulia bila kukoma. Tumbo lake likaanza kuvimba zaidi na zaidi mbele ya macho yao. Rebeka akapiga kelele kwa hofu. Richard, kuna kitu kibaya kwa Ana. Kwa hofu, Rebeka na mume wake Richard walimkimbiza mtoto wao hospitali. Nyumbani, bibi alibaki peke yake na akaanza kucheka kwa sauti. Akachukua simu yake na kumpigia mchungaji Prosper. Nimempa mkojo kama ulivyoagiza, alisema kwa furaha. Wanambeba hospitali sasa hivi kwa sababu tumbo lake linavimba. Ha ha ha, mchungaji akacheka kwa uovu. Sasa ni muda wa mpango B. Hatonufurika. Hospitalini, madaktari walifanya vipimo vingi, damu, tumbo na viungo vingine, lakini hawakuona tatizo lolote. Walitoa dawa, hakuna kilichosaidia. Baada ya masaa ya kuchanganyikiwa, daktari alimuita Richard pembeni. Bwana, daktari alisema kwa uzito, hatuona tatizo la kitabibu. Huenda mkahitaji kumpeleka kwa mganga wa kiroho. Rebeka akavunjika moyo mara moja. Richard, unaona ulivyofanya? Akalia kwa uchungu. Mchungaji Prosper alituonya mtoto wetu atakufa. Aliomba gari jipya ili amwombee, lakini wewe ulikataa. Akamwonyesha mtoto wao ambaye tumbo lake bado lilikuwa linazidi kuvimba. Hauoni kwamba unabii wake unaanza kutimia? Yeye ni mtu wa Mungu wa kweli. Ni yeye pekee anayeweza kumwokoa mtoto wetu. Richard alihisi dunia ikimzunguka. Machozi yakamjaa alipoona binti yake akiumia. Hofu ikauteka moyo wake. Bila kufikiri sana, akambeba Ana, akamsaidia mke wake kuingia kwenye gari, wakaelekea moja kwa moja nyumbani kwa mchungaji. Mchungaji aliwapokea akiwa na uso wa huzuni wa bandia. Niliwaonya mapema, alisema kwa sauti ya masikitiko, lakini hamkusikiliza. Tafadhali mchungaji, Richard akalia, akipiga magoti. Nitakupa gari. Tafadhali muokoe binti yangu. Mchungaji akatikisa kichwa. Hapana, alisema kwa baridi. Mpaka unipe milioni 800, sitamsaidia. Atakufa ndani ya siku 3. Tafadhali mchungaji, Richard akaomba, sina pesa hizo. Hata nikiuza kila kitu nilicho nacho, haitatosha. Hilo ni tatizo lako, mchungaji akasema. Basi mtazame binti yako akikufa kufikia kesho muda huu. Akatoka na kuwaacha wamevunjika moyo. Ndani ya chumba chake, mchungaji akachukua simu na kumpigia bibi. Kila kitu kinaenda kama tulivyoagiza, alisema kwa furaha. Mjinga, alinong'ona.
Hajui mimi ndiye niliyemsababishia mtoto wake ugonjwa. Nilimlipa yule bibi amfanye mtoto anywe mkojo wake. Ulipokataa kupanda mbegu, hii ndiyo adhabu. Akatabasamu kwa giza moyoni. Nitachukua pesa zako na bado binti yako atakufa leo. Mara tu walipotoka nyumbani kwa mchungaji, Richard na Rebecca wakaanza kukimbia huku na huku wakitafuta wanunuzi wa kununua nyumba yao. Richard alikabidhi hati za nyumba yake. Nyumba aliyoinunua kwa milioni 800 iliuzwa kwa bei ya kutupa. Aliuza pia gari lake. Alikopa kwa marafiki, akilia na kuomba. Kila dakika iliyopita, tumbo la binti yao mdogo lilikuwa linafura na kupungua kwa namna ya kutisha. Mtoto alikuwa analia kwa maumivu, akimwita mama yake kwa sauti dhaifu. Rebecca alimkumbatia kwa nguvu, akitetemeka. Yule bibi mzee alikaa kimya pembeni, akijifanya na wasiwasi. Msijali, alisema kwa upole. Mkipeleka pesa kwa mchungaji na akaombea mtoto atakuwa sawa. Richard alimwangalia binti yake. Ghafla tumbo lake likafura tena mbele ya macho yake. Machozi yakamtoka. Bila kusema neno, akafunga pesa kwenye mfuko na kusimama. Ninaenda kwa mchungaji, alisema kwa sauti dhaifu. Akamwangalia Anna mara ya mwisho, kisha akaondoka haraka, moyo wake ukiwa umejaa hofu. Alipofika karibu na ofisi ya mchungaji, aliona mlango uko wazi kidogo. Alitaka kugonga, lakini akasikia sauti ya mchungaji ndani. Hakuna kosa kabisa, mchungaji alisema kwenye simu. Nilikwambia mara tu mtoto atakapokunywa mkojo, ugonjwa utaanza. Yule mwanaume mjinga atakimbia kwangu tena. Hajui mimi ndiye niliyemsababishia mtoto wake ugonjwa. Richard aliganda, miguu ikaanza kutetemeka. Mchungaji akaendelea. Yule bibi alifanya kila kitu nilichomwambia. Kwa sasa hali ya mtoto inapaswa kuwa mbaya zaidi. Macho ya Richard yakapanuka kwa mshangao. Kwa mikono inayotetemeka, akatoa simu yake na kuanza kurekodi. Machozi yakimtiririka, akarekodi kila kitu. Akasukuma mlango na kuingia. Mchungaji alipiga kelele kwa mshangao. Wewe, umesimama hapo kwa muda gani? Akauliza kwa hofu. Richard hakujibu. Aligeuka na kwenda moja kwa moja kituo cha polisi. Ndani ya masaa machache, polisi walivamia nyumba ya mchungaji na kumkamata. Pia wakaenda nyumbani kwa Richard na kumkamata yule bibi mzee. Kituo cha polisi, mchungaji alivunjika moyo na kukiri kila kitu. Alieleza jinsi alivyomtuma yule bibi azuie gari la Richard, jinsi alivyomlipa akae nyumbani kwao, na jinsi alivyomwamuru amfanye Anna anywe mkojo ili unabii wake uonekane wa kweli. Yule bibi naye alikiri huku akilia. Nimelipwa pesa, alisema. Sikujua mtoto atasumbuka kiasi hiki. Wakati huo hospitalini, hali ya Anna ilizidi kuwa mbaya. Licha ya juhudi zote, mtoto aliacha kupumua. Anna alikufa. Richard alipopigiwa simu na kuambiwa, alianguka chini. Alilia kama mtoto. Alijilaumu, alimlaumu mke wake. Nilikuonya, nilikwambia muache kukimbilia makanisa ya ulongo kwa maombi. Rebecca alipiga kelele na kuzimia. Mchungaji na yule bibi walifikishwa mahakamani na kufungwa jela, lakini uharibifu ulikuwa tayari umetokea. Mtoto alikuwa umepotea, familia ilikuwa imevunjika, na Richard alijifunza somo kubwa zaidi maishani. Imani ya upofu inaweza kuua. Mwisho.